Natandaza mbawa zangu juu mawinguni, ndo maskani yangu, ni asili yangu. Makutano ya Tai na Pastor JK. Oh, yeah. Kama tai tai.
Nawasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Wimbo Ulio Bora sura ya 3 mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 8 na sura ya 8 mstari wa 4. Je, unadhani ni kwa bahati mbaya wosia na hekima hii hutolewa kwa vijana mara tatu ndani ya kitabu kimoja? Kama ilivyo usingizi ni zawadi njema kutoka kwa Mungu, kama yasemavyo maandiko, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. Lakini kuna ufahamu na sanaa ya kumwamsha mtu kutoka usingizini, ama sivyo madhara yake ni makubwa. Ndivyo yalivyo mapenzi, zawadi kutoka kwa Mungu. Kuna ufahamu na sanaa ya kuyaamsha, na vyote vinapatikana ndani ya neno la Kristo. Naitwa Pastor James Kalekwa, mchungaji mkazi wa New Vine Church hapa jijini Dodoma. Ninakukaribisha kwenye mfululizo huu wa somo la mapenzi ya Mungu kuhusu mapenzi. Naamini utapokea hekima itakayoyapa maisha yako thamani. Iwe amani, utele na utoshelevu kwako. Shalom. Hii ni sehemu ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Nianze kwa introduction hii ya somo ambalo naenda kufundisha, na Ken umeshaanza kurekodi?
Yes.
Muda mwingi utagundua nitatumia muda mwingi kufundisha, na mtindo ambao nitafundishia ni unaitwa, kwa wale ambao wana interest ya mambo ya theolojia, unaita exposition. Unachukua andiko alafu una zoom, unaangalia kwa kina kwenye hilo andiko. Kwa tutafanya exposition. Tunapoelekea kwenye siku maarufu ya Valentino au Valentine's Day, kumekuwa na sauti nyingi zikizungumza kuhusiana na upendo, kuhusiana na mapenzi, kuhusiana na ndoa, kuhusiana na uchumba. Kuna semina hii imeandaliwa ya uchumba, kuna semina hii imeandaliwa ya ndoa, kuna semina hii imeandaliwa ya mapenzi, kuna mashindano haya yameandaliwa. Kwa hiyo kumekuwa na a lot of voices. Kumekuwa na sauti redioni, kumekuwa na sauti kwenye social media, kumekuwa na sauti saa nyingine kanisani, japokuwa sauti ya kanisani huwa ni kama ya chini sana. Kumekuwa na sauti maeneo mbalimbali. Kumekuwa na sauti kutoka kwenye watu tunaowaamini na watu tusiowaamini. Na kwenye nafasi mliopo, najua you are bombarded with a lot of information. Kuna taarifa nyingi sana mnazo kuhusiana na mahusiano. Yaani hapo mlipokaa, nikiwapa mic, mimi naweza nikaandika notes. Yaani mnafahamu vitu vingi. You have a lot of information. Na katikati ya hizo sauti nyingi, nimekutana na maswali kadhaa kama mchungaji wa vijana. Yaani nilivyokaa hivi, audience ya namna hii nimeshaikuilea, so sio new audience. Nimekutana na maswali mengi, tufuate sauti gani? Lakini mtanisamehe, nimemuona na mwenzako hapa Steve na nimemuona Eliza, nitawatambulisha baadaye. Huwa yaani nikionaga watu vinanogea. Kwa nitawatambulisha baadaye, na unikumbushe.
Yes, sir.
Katikati ya hizo kelele, audience au vijana wanakuwa confused. Na hiyo confusion mara nyingi hawaisemi hadharani. We have our own struggles kama vijana. Tukijifungia kule chumbani ndio unaanza kujiuliza, hivi ile ya Clouds FM ile ndio sahihi? Hivi ile ameandaa sijui nani, ile ndio sahihi? Na dunia iko very vocal. Dunia inapiga kelele kwa sauti sana kuhusiana na mambo ya mahusiano.
Mambo ya ndoa, mambo ya mapenzi, mambo ya uchumba, inasema kwa sauti sana. Alafu kama kanisa sangine tumekuwa tukisema kwa ukimya. Na kwa hiyo semina hii sio moja ya hizo sauti. Sio kwa vile kuna Valentine mbele ndio basi tuandae ka semina ili tuwe tumeadhimisha Valentine. Hapana. This is authoritative voice. Ni sauti yenye mamlaka. Pamoja na kusoma kwangu kote, ninasoma sana vitabu. Pamoja na kusoma kwangu vitabu, pamoja na kusoma kwangu kote vitabu, nimesoma vitabu, nimesoma watu wa falsafa, nimesoma watu wa saikolojia, na vyote hivyo sijawahi, sio kwa vile ni mchungaji, sijawahi kukutana na kitabu kilichojaa kweli za maisha kama hiki hapa. Whatever you want in life, usiende kumconsult mwanasaikolojia. Whatever you want in life, chochote unahitaji maishani kiko kwenye kitabu kinaitwa Biblia. Whatever you need in life. Na Biblia hii inatufundisha hata kuhusiana na mahusiano, na leo tutapata muda mwingi sana wa kwenda huko ndani. Bwana asifiwe. Na nitawekeza muda sana kuzungumzia mambo ya upendo, mapenzi na ndoa. Na haya maarifa ambayo nitayafundisha leo unayahitaji ama unayahitaji sasa hivi au siku za mbeleni. Kama you feel like tafadhali tunza hicho chakula, utakihitaji mbeleni. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyakumbatia. Bwana asifiwe. Pamoja na maswali mengi ambayo yatajibiwa na neno la Mungu kwenye hii semina, lakini kuna maswali kadhaa ambayo nimeya highlight, ambayo nimeyaleta kwa nguvu into the surface ili niweze kuya address. Maswali makubwa matatu. Swali la kwanza ambalo nitakuwa nalijibu ni kwa Kiingereza nimeita the right person syndrome, homa ya kumpata mtu sahihi. The right person syndrome, homa ya kumpata mtu sahihi. Maana yake ni nini? Vijana wengi hata sasa hivi nikiwaambia labda mahusiano, maswali yenu, nitajuaje ni mtu sahihi? Ndio vikaratasi vingi vitakuja. Nitajuaje ametoka kwa Bwana? Nitajuaje huyu ndio Mungu anataka niolewe naye au nimuoe? How do I know ya kwamba huyu ndiye sahihi? Huyu ndiye ambaye Bwana, huyu ndiye ambaye ametoka kwenye moyo wa Bwana. The right person syndrome. Lakini vile vile kuna wengine vijana wamewahi kuniuliza swali ambao walienda mbele zaidi, wakasema, vipi nikigundua ya kwamba sio sahihi na nimeshamuoa au nimeshaolewa naye? Je, ninaweza nikaacha nikatafuta mtu sahihi? Ndio maana nikaita ni homa syndrome, ni ugonjwa. Vile vile namna ya kumtambua huyo mtu sahihi. Je, niombe, nifunge, nifunge mara ngapi? Nifunge nipande mlimani au nifunge nilale kitandani? Nifunge nikaombee kwenye kichaka au nifungie niombee kwenye hall? Nifungie kanisani, niombee madhabahuni? Namna ya kumpata. Na kuna wengine wameshaanza kujaribu jaribu hivi, wamejaribu alafu majibu mengine wanajipa wenyewe. Sasa leo moja ya kazi ambayo nitafanya kwa nguvu sana, I want to debunk that myth. Nitakuja kuvunja hiyo homa ya kwamba homa ya kupata mtu sahihi sio kitu sahihi. Na leo nitafundisha. Swali la pili ambalo nitakuwa nalijibu, na leo nimekuja kutikisa meza sana, ni umri wa kuanza mahusiano. Umri gani ni sahihi kuanza mahusiano? Ni lini na ni wakati sahihi wa kuwa kwenye mahusiano? Na swali la tatu ambalo nitalijibu ni namna ya kuendesha hayo mahusiano. Bwana asifiwe.
Amen.
Na somo langu nimeligawa kwenye sehemu. Kwa hiyo sehemu ya kwanza inajibu swali la homa ya mtu sahihi. Sehemu ya kwanza ni homa ya mtu sahihi. Na swali ambalo tunajiuliza, je, Mungu huchagua wenzi kwa ajili yetu? Je, Mungu anatuchagulia? Sasa nianze kwa kujibu, na nitaenda taratibu kwa sababu nafundisha na nafundisha, kuna miti mingi sana ninaidondosha alafu napakia vitu vipya. Kwa hiyo nitaenda taratibu sana kwa kufundisha.
Kuna ushahidi wa kimaandiko mwingi wa namna Mungu aliwachagulia watu wenzi wa maisha yao. Kuna ushahidi wa kimaandiko na tutakuja nao. Kwenye mazingira gani Mungu aliwachagulia watu wenzi? Na sio tu aliwachagulia, aliwalazimisha waolewe na waoe wenzi hao. Mungu aliwalazimisha, yaani anakukamata, tumsifu, anakuambia wewe lazima umuoe. Sasa usije kusema nimetoa unabii. Dada Ana, Bwana asifiwe. Usije kusema nimetoa unabii. Mungu anamlazimishia mtu fulani amuoe au aolewe na mtu fulani. Kuna ushahidi wa kimaandiko, lakini kuna sababu nyuma yake kwa nini Mungu alifanya. Hakufanya tu on plain grounds, alifanya kukiwa kuna sababu nyuma yake, na tutatazama kwa undani. Lakini ukichunguza kwa umakini kwenye ushahidi huo, nimesema kuna sababu nyuma yake kwa nini Mungu alisema fulani aolewe na fulani au fulani muoe fulani, alafu na mazingira yapo. Alafu tukichunguza tutaangalia, je, sisi tuko kwenye same context? Sisi tuko kwenye uhitaji huo ili Mungu ama atuchagulie au atulazimishie. Lakini pia kuna ushahidi wa kimaandiko wa namna ambavyo watu wengi walifanya machaguo ya wenzi wa maisha na Mungu akakubaliana na machaguo yao. Kuna ushahidi, biblical evidence, watu ambao walifanya machaguo na Mungu akasema ni sawa. Mungu akakubaliana nao. Mungu akakubaliana na akili zao. Bwana asifiwe. Na tutaenda kuziexpound hizo kwa upana sana. Tuanze na ushahidi wa kimaandiko wa namna ambavyo Mungu aliwachagulia watu wenzi wao. Kwa utafiti niliofanya kwenye neno la Mungu, kuna watu watatu tu ambao Mungu aliwachagulia wenzi wao na aliwalazimishia wenzi wao. Na kila mmoja ana mazingira tofauti na mwingine. Mazingira yao hayafanani. Kila mmoja mazingira yake ni tofauti na mazingira ya mwingine. Mtu wa kwanza anaitwa Adamu. Kwa hiyo unaweza ukasema mtu wa kwanza ni Adamu na Hawa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka mstari wa 24. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka mstari wa 24. Tunajua mstari wa 18 anasema, si vyema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyizia msaidizi. Ongeni na mimi wapendwa, msaidizi wa kufanana naye. Tafsiri zingine zinasema nitamfanyizia msaidizi wa kumfaa. Sawa. Sasa hiyo ni darasa jingine. Hiyo ni darasa jingine. Ngoja nilidonoe kidogo. Watu wengi sana wakisikia msaidizi wa kumfaa, wengi sana, vijana wengi sana watakuja, wewe unapenda movie? Na mimi napenda movie. Wewe unapenda Sprite? Na mimi napenda Sprite. Yaani hivyo ndo anasema wa kufanana naye. Yaani kile anachokipenda na mimi nakipenda. My dears, that's wrong. Sio sawa. Biblia inasema msaidizi wa kumfaa, opposing mate. Ndio tafsiri yake, opposing mate. Mfano mzuri ni chupa hizi tulizonazo za maji ya kunywa. Chupa na chupa hazifaani. Yaani hii chupa sio msaidizi wa kumfaa wa hii chupa. Lakini msaidizi wa kumfaa wa hii chupa ni mfuniko. Bwana asifiwe. Kwa hiyo it's the total opposite. Ndio maana ya msaidizi wa kumfaa. The total opposite. Chupa na chupa haziwezi kufunikana maji yasimwagike. Ila chupa na kizibo ni mtu na msaidizi wa kumfaa. Kwa hiyo kimsingi Mungu anapompa mtu mwenzi, actually acha kuangalia unapenda movie, napenda movie. Unapenda chips, napenda chips. It's the total opposite. Kinyume chako. Kwa ajili gani? Ili aweze kufunika maji yasimwagike. That makes sense? Lakini ukiona chupa na chupa, maji yakimwagika yanamwagika, hakuna wa kuziba yasimwagike. Kwa hiyo it's the total opposite. Hello? Sasa hapo nilipita tu hata kwenye notes ya ipo. Nachotaka uone, Mungu akasema nitamfanyizia msaidizi wa kumfaa, the opposing mate. Mtu ambaye anapenda vitu tofauti na wewe.
Mtu ambaye ana malezi tofauti na wewe, mtu ambaye ana makuzi tofauti na wewe, ili akukamilishe na ili umkamilishe. Ndio purpose of marriage. Haya mambo wanafundisha huko hizi mambo mnapenda sana kufuatia. Naye anaangalia movie kama anaangalia. Hiyo sio kweli ya neno la Mungu. Kweli ya neno la Mungu is the opposing mate. Sasa Mungu akamfanyizia Adamu kutoka kwenye ubavu wake. Actually aliposema si vema mtu akae peke yake, mstari wa 18, wa 19 ukiangalia kama Biblia unayo ndani ya kwako, na wengine mmeona fashion tumekuja na Biblia, mmekuja na notebook. Mwe mmekuja na Biblia, sawa? Hiyo ndio neno la uzima. Mstari wa 19, ili msije mkasema nimetunga ya kwangu. Mstari wa 19 Biblia inasema Mungu akamletea Adamu wanyama wa kila namna. Alafu Biblia inasema, of course akawaita majina, alafu inasema lakini hakuonekana msaidizi. Hakuonekana wapi? Out of the animals. Mungu alimletea wanyama ili kutokea kwenye hawa wanyama huenda akapatikana msaidizi. Biblia ina conclude, lakini hakuonekana msaidizi wa kumfaa au wa kufanana naye kutokea. Attempt ya pili ya Mungu, akamlaza usingizi mzito. Alipomlaza usingizi mzito, we know the narration, akatoa ubavu, akatengeneza. Adamu akatoka kwenye usingizi mzito, from deep, deep sleep. Aliposhtuka namna hii, hakuulizwa na Mungu ya kwamba huyu ni nani. Hakusemeshwa na Mungu huyu ni nani. Akaanza kuimba mashairi tu mwenyewe. Sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu. Umeulizwa. Moja ya kiashiria kwamba huyu jamaa yuko kwenye pendo, is in love. Mtu anapoanza kutiririka mashairi mwenyewe. Of course hiyo tutakuja kuzungumza baadaye. Kwa hiyo Adamu akaletewa msaidizi. Mtu wa kwanza kuletewa mwenzi wa maisha ni Adamu. Kwa nini aliletewa mwenzi? Kwa sababu kulikuwa hakuna wanawake duniani. Sawa? Context ya Adamu au sababu kwa nini Mungu alimletea Adamu mwenzi ni kwa sababu kulikuwa hakuna watu wengine duniani. Kwa hiyo kati ya watu ambao yaani huwa anawatamania Adamu, hata hakuwa kutafuta uso wa Bwana, Bwana nionyeshe mapenzi yako. Pale unahitaji kuonyesha mapenzi ya Bwana, mapenzi ya Bwana yako pembeni yako. Adamu, yani kuna wengine hapa bado wamekaa kama kiadamu Adamu, wanataka Bwana awaletee pembeni hapo. Adamu, nataka msikie context ya Adamu, kwa nini aliletewa? Kulikuwa hakuna watu wengine, kulikuwa hakuna wanawake, kulikuwa hakuna watu ambao he could choose kutokea kwao. Ndio maana Mungu akamletea. Kwa hivyo basi, kama Mungu atakuletea mwenzi, kama Mungu atakufanyizia mwenzi na uamke kule, mnaita hostel au dormitory? Hostel. Kule hostel ukaamka siku moja ukamkuta yuko pembeni, I'm sorry, that won't happen. Kama wewe ukienda unaomba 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 unafunga saba kavu, alafu unasubiri Bwana akuletee, I'm sorry, hiyo haitakuwa. Na uhitaji nabii, nabii ndio nimeshasema. Bwana hatakuletea kwa sababu wako wengi tu. Sawa? Kama wa hapa uwaoni, nenda hospitalini, wengine wamezaliwa, utawaona. Wengine wako coed, wengine wako social, wapo tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mazingira ya kwanza ili uletee mwenzi, lazima kuwe hakuna watu wengine duniani. Mtu wa pili anaitwa Nabii Hosea. Ukisoma kitabu cha Hosea kina sura 14, na kwa faida ya darasa hili nenda tu kakisome, kama unaweza kuwekeza muda kusoma, nenda kasome. Utakuta Hosea Mungu amemuinua, na kwa wale ambao wanapenda sana kufunuliwa na Bwana kama mimi napenda sana kufunuliwa na Bwana, basi namtambulisha kwako mmoja wa watu waliofunuliwa na Bwana anaitwa Hosea. Akiwa katikati ya maombi, si ya saba kavu, tatu kavu, mlimani au wapi, anajua mwenyewe. Lakini Bwana akamsemesha katikati ya maombi ya kwamba asema Bwana wa majeshi, inuka Nenda sasa kwa hapa Dodoma, sijui mahali gani kuna makahaba wanajiuza. Na najua nyinyi mmeokoka sana hamjui. Sawa, sio mmeokoka hadi hamjui. Sawa. Lakini kuna mtaa fulani Bwana anakusemesha, unasikia sauti ya Bwana inakutuma uende mtaa fulani kuna makahaba. Au kama sasa hivi labda kuna club, kuna moja inaitwa Seven Nini sijui. Watu hawatakutenga, wakikutenga wanakuja kukupigia. Triple C. Kwa mfano kuna night club inaitwa Triple C. Bwana anakusemesha ukiwa kwenye maombi. Unaitwa nani? Po mwanangu, nenda Triple C. Pale ndipo yuko niliyekuandalia. Bwana akamsemesha Hosea. Najaribu kukisia, Hosea inawezekana alikemea. Hosea inawezekana alikataa, sio sauti ya Bwana. Bwana akaongea tena. Yaani jamaa akaonekana anajua sana kuliko Bwana. Bwana akaongea tena. Sasa Hosea anajua sauti ya Bwana, akanyanyuka, akaenda kuchukua kahaba. It takes heart kwenda kuoa kahaba. Kuchukua moyo sana. Na ukisoma kwenye kitabu cha Hosea, hicho cha nabii Hosea, utagundua kuna wakati wamelala wote nyumbani, na of course walizaa watoto. Wamelala wote nyumbani, afu kapitiwa na usingizi, mazoea, wife ameshaondoka. Ameenda nini? Ameenda Triple C tena kwenda kujiuza. Afu nabii wa Bwana unatoka namna hii, unaenda kuuliza, mmemwona hapo? Naambia, yaani ndio dakika 5 zilizopita alitoka kuhudumia mtu hapo. Ameenda mtaa mwingine anajua mambo. Anaenda kumchukua wife, anarudi nyumbani. Mama, kwani unafanya? Wanarudi wote nyumbani. Anakaa kama wiki moja, anarudi tena mtaani. Ndivyo alivyokuwa maisha ya Hosea. Na ni Bwana alimwelekeza. Kwa hiyo makini sana unapotaka Bwana akuelekeze. Sio mkamkemoa. Lakini kwa nini Bwana alimwelekeza hivyo Hosea? Labda ndio swali kubwa. Maisha ya Hosea Mungu alitaka kuyatumia kama allegory, njia ya kufundishia. Na alitaka ili Hosea aweze kutoa unabii vizuri, he has to feel it. Lazima asikie. Mungu anajitangaza kwamba ni mume, na taifa la Israeli analiita ni mke wake, na amelinunua kwa bei kubwa sana taifa la Israeli. Na kila mara taifa la Israeli lilikuwa linageukia kuabudu miungu mingine, lilikuwa linafanya ibada zingine, lilikuwa linaabudu miungu mingine. Hicho kitendo cha kumwacha Mungu na kugeukia miungu mingine, Mungu anaita ni ukahaba. Sasa ili uweze kutoa unabii hadi unalia, lazima huo ukahaba umekutokea nyumbani kwako. Yaani ukitoa unasema yaani Mungu alitaka ili Hosea atoe unabii vizuri, ilibidi amtumie yeye na maisha yake kama sehemu ya fundisho kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo kila akitoa unabii wanasema si kama nyumbani kwako, yaani wanaelewa haraka. Sasa nataka kukuuliza ambaye okay, acha nimalizie. Kwa hiyo Mungu ilibidi amlazimishie Hosea, amuonyeshe mke, halafu amlazimishie amuoe, hata kama hamtaki, lakini lazima amuoe. La sivyo asingemuoa huyo, unabii usingekolea. Swali, tumeona wa kwanza kulikuwa hakuna wanawake, wa pili wanawake wako, ila Mungu kamwelekeza ili atumie maisha yake. Nataka kukuuliza, are you on a special prophetic mission? Je, wewe ni nabii fulani maalum Bwana anataka atumie maisha yako kufundishia wengine, kiasi kwamba unatuambia Bwana amenilazimisha? Ushakusikia watu wa namna hiyo? Yaani Bwana amenilazimisha nimuoe dada fulani. Acha utapeli wewe. Acha nini? Acha utapeli. Tunaelewana? Unasikia? Bwana halazimishi unless Bwana anataka kuyatumia maisha yako kufundisha taifa la Tanzania. Na kama ni hivyo, usituambie una ubaguzi, yaani una uchaguzi fulani. Ni Bwana atalazimisha kweli. Na sio atalazimisha tu wacheche, anaweza akakulazimishia ukaokote dada fulani huko kiruka nje. Are you ready? Uko tayari? Wale ambao mnataka kuisikia sauti ya Bwana, mko tayari kuisikia? Bado. Mazingira ya tatu. Mazingira ya tatu ni Yusufu na Bikira Mariamu. Ukisoma Mathayo sura ya kwanza na sura ya pili, tunajua namna ambavyo Roho Mtakatifu, of course Mungu kupitia malaika Gabriel, wakaenda wakainvade mahusiano ya watu.
Watu wako zao wameposana, alafu Roho Mtakatifu akaenda akainvade, akaenda akavamia mahusiano yao, akapachika na mimba. Ingilia mahusiano yao. Halafu Biblia inasema Yusufu vile alikuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Akasema okay, ni mtu wa haki. Na hapo ni jambo la kujifunza. Mahusiano yasipo work out, don't shame, usimwaibishe huyu mtu. Unanisikia vijana? Mahusiano yasipo work out, usimwaibishe huyu mtu, usimseme vibaya, usimdhalilishe. Tena watu waliookoka, huyo bado ni ndugu yako katika Kristo. Sio uanze kuzungumza maneno ya ajabu na kumzushia vitu. Mtu wa haki haachi mtu kwa kumwaibisha. Kama mambo hayajaenda sawa sawa, bado mwenye haki anabakia kuwa mwenye haki. Bwana asifiwe. Sasa asema Roho wa Bwana. Kwa kuna matibabu yanaendelea. Kwa hiyo Yusufu akakusudia amwache kwa siri. Sasa fikiria kungekuwa double trouble. Kwanza umepata mimba wakati hamjafunga ndoa, mko kwenye posa. Fikiria kikao cha wazee wa kanisa pale kanisani, kama walikuwa na kanisa. Wewe umepata mimba, umepewa na nani? Na Mungu. Yaani dada anakuja kuambia amepewa mimba na Mungu. Ni kazi sana. Halafu jambo la pili, anaachwa. Unaweza ukaelewa, anaachwa. Ingekuwa ni kazi. Kwa Mungu akaintervene, akamtokea ndotoni akamwambia usiache kumchukua Mariamu mkeo. Ndio Biblia inasema, yaani kaza maliza, yaani Mungu kasema ndio mkeo. Usikimbia. Kwa sababu mimba alionayo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, naye mtamuita jina lake Yesu, maana ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. 21 mstari. Mungu analazimishia watu wasiachane. Japokuwa na kuna mimba huko ndani. Unaweza kusema, Mungu namwaje na mimba? Usimwache. We are on mission. Kuna kitu cha kiungu kinazaliwa. Hayo ndio mazingira matatu pekee in the Bible ambapo Mungu aliwakutanisha watu na wenzi na akawalazimishia. Niambie, wewe uko kwenye kundi la Adamu? Mbili, wewe uko kundi la Hosea? Tatu, wewe uko kundi la Yusufu na Mariamu? Hapana. Kwa hiyo wote hatuko hapo. Kuna sehemu nyingine tu. Lakini bado nasema hivi, Bwana anazungumza, Roho Mtakatifu anazungumza. Lakini lazima tufuate hii pattern ya neno la Mungu. Tumeelewana hapo? Sasa kabla sijakupeleka kule ambako unatakiwa kwenda, kwa sababu wewe sio Adamu na Hawa, wewe sio Hosea na Gomeri, yule kahaba anaitwa Gomeri, ukizaa mtoto usimwite Gomeri. Na watatu anaitwa Yusufu na Mariamu. Hauko kwenye hayo makundi, hauko kwenye hayo mazingira. Kuna namna yako. Sasa kwenye hii namna yetu ndio kuna changamoto inapokuja. Nilitaka kwanza ni clear huku ili wakati unapofika, unapoanza kusearch, usije ukakafiwa ufanye jambo la kiroho. Itakuwa ni la kiroho. Bwana asifiwe. Sasa huku ambako sio kwa kulazimishiwa na Bwana, japokuwa wapendwa tunapenda sana. Yaani Bwana alimtokezea saa 8 usiku. Hapo ndio kijana ameenda kuimbisha. Nikwambie ni Bwana. Ni Mungu kabisa. Dada akikwambia ngoja nikasikilize sauti ya Bwana. Wewe unaipinga sauti ya Bwana niliyosikia. Ni roho. Kama ungeanza kusema alimtokea na kanzu usiku. Hata kama Bwana alikutokea, bado kuna hiyo room ya kumwachia mtu naye akasikiliza. Kama ni jambo la kiungu sitatiki, na kama sio jambo la kiungu halitatiki. Na vile vile inaweza ikawa la kiungu na lisitiki. Vile. Kwa lazima hapa lazima tujue nini kinaendelea. Sasa huku ambako sisi tupo ndio kuna huo mchanganyo. Ndio kuna hili swali, najuaje huyu ni mtu sahihi? Kwa sababu Bwana hatalazimisha. Bwana kimsingi, wengi ambao mnaonaona usiku si Bwana ni manyoka nyoka.
Kama Bwana hajawahi kukufunulia uwahi ama kuja kusafisha kanisa, Bwana haja kuonyesha mtu. Yaani kwa ajili ya kazi ya Bwana huje kabisa kufunuliwa. Nikuulize, kati ya watu kuokoka na wewe kuoa, kipi ni kipaumbele cha Mungu? Sasa Bwana hajawahi kukufunulia hata ushuhudie watu unaosoma nao. Bwana hajawahi kukufunulia uende mitaa ya Dodoma ushuhudie, ila Bwana anakufunulia mtu. Na unakuja hapo umefunisha kichwa, nimesikia sauti ya Bwana. Sijasikia wewe, au ni manyoka nyoka. Lazima tupangie vipaumbele sawa sawa. Hello? Kuna watu wananielewa. Huku upande wetu ndio kuna hiyo understanding, kuna uelewa fulani tumekaririshwa ya kwamba kila mwanadamu, yani kila mwanaume ana mwanamke fulani sahihi ambaye ameandaliwa kwa ajili yake. Tumekaririshwa kwamba kila mwanamke, wengi wanaponyemelea hivyo wanasema anataka kuongea nini? Kila mwanamke kuna mwanaume wake fulani sahihi ambaye ameandaliwa kwa ajili yake. My dears, that's wrong. Na nataka niwasaidie taratibu taratibu. That's wrong, sio sahihi. Hilo fundisho sio kweli. Na hilo limepelekea watu wengine wameingia kwenye ndoa, amekaa miaka 7, anasema nimegundua huyu sio yeye. Kwa hiyo uko na mke wa mtu. Nimegundua huyu sio yeye. Sasa ngoja sasa nikatafute sahihi. Ambie kusikia watu wa namna hiyo. Mimi mchungaji nimesikia hata wahubiri, hata wachungaji, hata wahubiri maarufu kabisa. Wanasema nimegundua mke niliye naye sio kutoka kwa Bwana. Sasa ngoja nikatafute Bwana ambaye. Na wanavunja ndoa zao. Hiyo understanding, aina hiyo ya fundisho imezalisha utepetepe kwenye mioyo ya wapendwa. Mahusiano sio kwa watu tepetepe. Mahusiano sio kwa ajili ya watoto. Marriage and courtship is not for boys and girls. It's for men and women. Kwa ajili ya watu waliokomaa mioyo. Niwaambie, na nitawafundisha. Mahusiano yanahitaji kazi. Na ni kazi kweli. You have to work.
Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Makutano ya Tai na Pastor James Kalekwa, ninaamini umebarikiwa na mafundisho ya leo. Iwapo unahitaji ushauri, maombi, maombezi, kupata vitabu na mafundisho ya bure au kulipia, kufahamu kuhusu ibada za kanisa la New Vine Dodoma, unaweza kuwasiliana na mchungaji mkazi.